Fresh ndugu yangu.
Upo good kabisa.
Nipo good.
Mujarabu kabisa.
Namshukuru Mungu, nasema naona mwaulizana ali hapa ni nani? Musipate shida sana, naitwa Fumarisoni. Fuma unite sana jina lilo hasirini. Na mniite Bini Mjeje.
Bana umenipa vibe sana. Bana, sajili ya kibabe kabisa. Skudu South Africa ametambulisha kwa njia yake ya mapiano. Mpaka unatikisa kichwa kabisa. Tupe kitu.
Yani ni jitu kwanza. Yani jitu ukisema jitu sio appearance yake kubwa, ana vitu mguuni.
Jitu. Umeangalia clip lakini
Chenga zake za mapiano ti umenka chini, Skudu hana mfano, huyu master magician. Nani anamfikia?
wapo pale upande wa pili pia kuna vyuma pale unajua.
Yani safari Yanga nimefuatilia safari Yanga, tunaleta mtu ambaye tunacheza, yani kiingilio chao kisiwe bure, mwananchi kiondoke.
Umefuatilia lakini FUMAU, umefuatilia lakini.
Unacheza mpira afu anaingizwa mtu ambaye anakuja kulipiza nauli yako. Skudu. Yani burudani.
Burudani.
Umepata magoli afu Skudu anaingia. Hey. Unacheza mpira mapiano hapo, mpira umekaa shingoni. Hatari sana.
Mwamba yule.
Mwamba moja ya sajili ambayo ilisubiriwa masikioni mwa watu, ilisubiriwa machoni mwa watu, ilisubiriwa katika hisia za watu, katika midomo ya watu.
Binafsi ulienjoy?
Binafsi nimeenjoy Skudu. Mwisho jana nimepita kwenye peji yake yote yote. Nilikuwa naangalia vitu vyake, Yule bwana mtu. Yaani Mavala anaweza akakupiga chenga hapa afu mic yako sione ya Mavala. Ana hatari.
Chenga gani hizo?
Mapiano ya mapiano.
Ngoja, wakati anafika yule beki la chani mlimuita Mamadou Doumbia. Mlimsifia sana lakini bado hatujakiona kile ambacho labda kilikuwa kinatarajiwa. Lakini na huyu jinsi ambavyo mnampamba, yani as if kwamba ndo the top saizi.
Mi labda niseme mimi kusema ukweli Mamadou Doumbia sikupata kumuona anacheza. Lakini Skudu nimepata kumuona anacheza na tumecheza naye.
Kwa sababu mlikutana naye.
Shomari alihangaika sana na ufupi wake maskini ya Mungu kwa Skudu. Kwa hiyo nimeona clip zake tofauti na Mamadou Doumbia. Inawezekana upepo mbaya tu wa Mamadou Doumbia, lakini ni beki mzuri. Lakini sisi Skudu baba. Skudu baba. Master.
Master.
Master. Yaani ule akiamua anaweza akamwambia bwana, wachezaji zangu kaeni nje. Mimi nicheze na kipa tu. Anaanzishwa na kipa wote, anapiga chenga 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 mpaka golini.
Kwa hiyo akina Kapombe, akina Mohamed Hussein Shabani.
Unaambia kambini hawapati usingizi. Kocha wao viungo anauliza tatizo nini Shomari Kapombe? Tuambieni ukweli, stress msikie na stress, tatizo nini? Tatizo nini? Unaona? Anafuatwa Shabalala. Shabala, what's wrong? Tatizo nini? Hawasemi. Unaona? Kocha viungo amekaa kaita mwana saikolojia. Bwana, vipi hawa watu elewi mabeki zetu mbona wamenyongea sana?
Kisa school.
Inoki ipo hivi ana wana wafanya mazoezi hawana, yani stress.
Inonga. Master tackling.
Mwana psychology akaja. Bahati nzuri ameenda mazoezini, wanafanya mazoezi. Simu ya Shabalala ilikuwa haina password.
Hey, umezipata wapi hizi FUMAU?
Sikiliza sasa nikwambie, alikuwa haina message ndio inaingia pale pa.
Haina password.
Kwa Skudu ndo anataka aanze mazoezi. Kweli? Skudu ndo anataka aanze mazoezi. Shabalala akatuma vimoji vya kulia vile. Wanategemea nini? Skudu baba amemchukua kwanza Skudu tena Skudu.
Shughuli. Imo.
Chuma.
Bana, sajili hizi za kibabe kabisa Young African umeridhika nazo so far?
Ndio.
Umeanza kwa Kibabage, umekuja huku, umeenda Uganda pale GFT, Mbappe wa Kongo.
Kibabage. Sio mtu legelege. Mzee wa kazi kazi. Mwiteni Kibabage kweli atapiga kazi. Tuna imani naye atakiwasha. Kwa hiyo mimi sina mashaka na usajili wangu. Unajua katika usajili huu kuna watu ndio wana furaha kwenye usajili huu. Yaani kipindi cha usajili ndo makombe yao. Yaani kila usajili utauona wao ndo wa makelele. Ndio mtakoma. Tushamleta huyu. Sijui nini.
Umeleta vyuma lakini ngoma.
Chuma gani pale mimi unachoniambia? Ngoma.
Ngoma. Kuna MVP wa Rwanda yule Onana, kuna mtu anaitwa Kim Malone.
Ngoma ina sasa ile ngoma inaweza ikatoboka kwa miba za nungunungu. Tuelewane. Yaani nungunungu akishatoa miba anachoma.
Nimeona Nungunungu anatabasamu kwenye zile picha za Victor.
Kang'aa, sio tabasamu Mavala, sema na ameng'aa nungunungu.
Siku mbili tatu hizi.
Ni jitu bonge la dude, kiungo mmoja matata.
Ewa.
Mwite Jonas Mkude Dimba analikamata.
Casemiro.
Bwana hatari akimwaga miba hivi nani anatusumbua nani? Pigwa miba mnakaa kushoto.
Ndio maana mkaenda mteke na Max bana. Mbappe wa Kongo.
Mbappe wa Kongo kazi yake nzuri. Hao wote leo shughuli yao ya mashairi inaisha. Kwa sababu nilikuwa sijawaandalia, nilikuwa na kazi kazi kidogo. Ila leo kila mmoja atakula beti 5 5. Max pia twende.
Wote.
Kibabage umo, Gift Fred, Gift Fred umo.
Gift Gigi. So, hata cheki yule mwamba yule. Yule beki wa Egypt wa Uganda.
Kanuna kwanza
Au mlimnunisha?
brother ameenda Victown kambini, wanakimbia. Romalisa anakimbia nini? Naambiwa sijaruhusu, sio askari polisi wala sio mabouncer, sio bullet ya walinzi, wewe kuwa na amani. Huyu beki ndo acheza cheza mpira. Da Romalisa bado kuwa na amani, kumbe beki mwenzetu.
Unafuatilia na uzinduzi wa jezi za majirani kule?
Anafuatilia wenzetu bwana wanapata shida sana.
Kibegi Kilimanjaro.
Timu kubwa sasa hivi tayari tushasambaza jezi zetu. Aliyekuwa ambaye anataka kuwekeza apate jezi kashapata. Mwingine inawezekana ndo amewekeza, kesho ananunua uzi wake, lakini unachelewesha uzi. Unataka watu wagombane kama kipindi kile.
Wanataka kuvunja rekodi.
Watu wanataka rekodi gani utavunja?
Pale juu kuweka juu ya mlima Kilimanjaro.
Hiyo sio rekodi. Rekodi mauzo ya jezi unaenda wapi? Jezi zinatembea, jezi zina quality. Wazindue uzi, unabana bana uzi wa nini? Si utauvaa tu, tutauona tu uzi. Uzi wenye quality umeuona mwenyewe wa Yanga.
Na siku yenu bana, wiki ya mwananchi ndio umeamua kuweka viingilio vikubwa hivyo. Watu wanasema bana kile kiingilio umeamua kuweka vile ili angalau kupata pata.
Brother, yote kwa sababu ya Skudu, yote kwa sababu ya Skudu.
Yeah. 40 VIP.
Hivyo wewe utoe kabisa huko 5,000 ukamwangalia Skudu kwa 5,000.
Kwanza ile ndogo. Itakuwa dharau.
Ah, dharau. Toa 10,000 kamwangalie Skudu. Toa 40,000 kamwangalie, toa 500,000 kamwangalie Skudu. Also from nowhere tunaenda kumwangalia Skudu kwa 5,000 5,000. No.
Au mnaenda kumwangalia.
Yaani madhambi makubwa. Yaani ukimwangalia Skudu yani pesa yake nyingi kidogo.
Kwa hiyo wao wanabidi waweka hata 50,000 kumwangalia Ngoma.
Yeah. Yeah. Yaani 50,000 wamwangalia ngoma? Ah.
Fabrice Ngoma.
Sangoma ngoma.
Mchezaji lile.
Ah, mchezaji gani?
Mnaanza kumsingizia oh majeruhi, majeruhi, majeraha.
Majeraha kibao. Ah, sio tu kumsingizia sawa, tutamuona atakuja. Ila naambia ngoma inaweza ikatobolewa na nungunungu. Basi. Yaani yule nungunungu akishatoa miba.
Kuna mwamba wamemtafana na Duchu yule dogo. Duchu yule.
Nani Zuchu?
Duchu.
Duchu. Wewe kuna mchezaji anaitwa Duchu Simba.
Sasa mta Simba. Beki.
Yaani Simba ana Zuchu, yani Diamond ana Zuchu.
Hamna Duchu, hamna Duchu.
Ah, Duchu. Haya, inawezekana uwezo wake kiduchu sana.
Hamjui.
Uwezo wake kiduchu, atakuja atakaa benchi. Kwa hiyo mimi naamini kwanza Shomari Kapombe huyo akija hawezi kumweka Shomari Kapombe nje. Kwa ninavyojua mtimu wa Simba ule, unavyoamini wazee, huambii kitu.
Na kocha ya Pira Samba Roketo.
Sambalo keto wapi kaenda Brazil huko?
Yes, kwenye familia anarudi
Familia hapo, wewe timu ipo kambini Uturuki mpaka mmejiandaa hapo.
teknolojia kubwa.
Kwa nini kocha Dusa hajaenda kwenye nini? Teknolojia anafundisha kwenye simu?
Sasa kwa mtandao kuna nini? Kwa video.
Ah, unamfundishaje sasa nani kwenye simu? Wachezaji wenzako kwenye simu unawafundishaje wakakuelewa? Wachezaji kaa nao. Yaani kocha tena anaenda Uturuki kaona jau karudi kaenda kwao. Vitu vingia ingia akilini kabisa.
Sawa bwana, tumalize na msimu ambao unakuja. Mwaka msimu miwili umechukua makombe yote. Kwa maana yote matatu makubwa, treble.
Ndio.
Na msimu ambao unakuja kwa sajili hizi, licha kwamba na kocha mpya, benchi la ufundi, nimeona yule msaidizi kutoka Senegal yule kuna kombe ambao unaona mna wasiwasi nalo sasa.
Ah, kombe ambalo tuna wasiwasi nalo ni la klabu bingwa ambalo tunahisi yani FA.
FA, Azam Sports Federation,
Yaani hayo yote tushabeba mpaka sasa hivi Mavala.
bado mechi.
Mavala hadi hapo tushabeba makombe ya Tanzania yote. Yaani ikiwezekana watu watuombe tu msamaha tuachie Mapinduzi. Tukiweka tu yani wakifanya tunaweka kwenye list.
Kwa Azam na Simba wagombania Mapinduzi.
Wagombanie Mapinduzi. Na wakizingua tu wakileta makelele mingi tunazoa.
Unazoa.
Sisi sasa hivi tunahangaika na huyo tutakutana naye finali klabu bingwa nani? Mimi brother kichwa kinaniuma.
Sio robo.
Robo tutakutana naye finali kichwa kinaniuma hadi sasa hivi.
Aje Mamelodi.
Yupi tutakutana? Chapa. Wa Mamelodi huko akai. Sikuwa tena dogo huyu. Wategemea nini?
Bwana Fumau bwana, tukushukuru sana. Cha mwisho sasa kwa mashabiki wa Yanga ambao kuelekea wiki ya mwananchi ambao weekend hii itakuwa pale katika uwanja Benjamin Mkapa.
Wananchi wajitokeze Benjamin Mkapa, kiingilio cha chini, kiingilio cha bei ya Mtanzania, na usione kiingilio kikubwa kwa sababu unaenda kuiangalia klabu kubwa, unaenda kuangalia wachezaji wakubwa akiwemo Skudu Master, Magician bwana. Bwana, kwa hiyo wajitokeze. Mimi tayari tiketi yangu ipo tayari. Nasubiri tu siku nikanunue na mavazi mapya.
Ya chini raba za njano na suruali nyeusi iliyokolea safi kabisa. Uzi wangu wa njano nishauprint, upo nyumbani umetulia, nikiutinga ule. Nikiutinga ule. Yaani nikiingia tunang'ara sisi tu wananchi. Kwanza umesikia ngoma yetu mpya?
Ameimba nani? Nani?
Si mimi. Mimi nimeshirikishwa.
Mimi nasikia. Umeshirikisha?
Subiri hapa.
Hebu niwekee hiyo ngoma hiyo.
Nimeshirikishwa hii ngoma na Mbogo.
Ah, na Mbogo.
Anaitwa Mbogo MC, yani ukanishirikisha.
Yanga ambao mnatoa hits nyimbo nyingi nyingi sana.
It's song bwana, alafu bwana Yanga kila shabiki, yani kila msanii anahamia Yanga, mimi hata sielewi. Unaona unategemea nini?
Hapa bado tundamani tu.
Na atamia tu, ila atazeka na ile sikia chuma hiyo. Kwa ya Bluetooth kumbe bini kansa.
Umeshaifanya na
Chuma tayari, video tayari.
bwana.
African Voice. FUMAU MSHAIRI. Kazi ya GSM apewe maua yake. Chikili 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 chikili. Kazi ya GSM apewe maua yake. Katutoa mbali enzi za bakuli. Kipindi kile msemaji bumbuli. Msimu mzima wanatoka sifuri. Tawapa nauli. Mama Makolo anacheche. Wananchi tunapepea. Hapa baba. Wapinzani wanachechemea. Wananchi tunape. Pongezi kwa injinia twampa zake saluti. Kazi anatufanyia na vaisi Arafati. Unapomsema tajiri basi kuwa na adabu. Vyuma tunavyosajili ni minoti ya gharibu. Wakimuona mafala
Balaa sana mwanangu.
balaa zito mzee.
Balaa sana. Itakuwa kwenye wiki ya mwananchi.
Inaanzaje kukosa?
Okay.
Yaani inaanzaje kukosa? Yaani lazima wewe siku ya mwananchi. Yaani hii itapigwa na mimi nitaperform inshallah. Nitakisha nina msuli pale.
Utapiga na msuli vizuri. Bana Asif Ma, tukushukuru sana na
Kazi ya GSM apewe maua yake. Kazi ya GSM apewe maua yake. Katutoa mbali enzi za bakuli. Kipindi kile msemaji bumbuli. Msimu mzima wanatoka sifuri. Waambie waje tawapa nauli. Mama Makolo anachechemea. Wananchi tunapepea. Makolo anachechemea. Wananchi tunapepea. Naingia mtaalamu sasa. Pongezi kwa injinia twampa zake saluti. Kazi anatufanyia na vaisi Arafati. Na unapomsema tajiri basi kuwa na adabu. Vyuma tunavyosajili ni minoti ya gharibu. Umemuona Kolo, Kolo anachechemea. Tuna ugwadu, ugwadu, ugwadu. Bwana ndio nyimbo inaitwa Ugwadu.
Inatoka
Wananchi wananchi oh. Mtaalamu verse ya mwisho ndo anamalizia anasema pasi kama milioni naguswa pale na hapa. Makombe yote jangwani wananchi twanenepa. Mzee, inatosha.
bana, shukrani sana. Asante sana.
Pamoja sana.